Mahusiano ya watu walio ndani ya safina kama hiyo ni mahusiano aina gani? Je, ni mahusiano ya kifamilia? Je, ni mahusiano ya damu? Kwa maana, je, kila mtu ambaye atakuwa ana uhusiano na Nabii Nuh alayhi salam, uhusiano wa kidamu, basi atastahiki kuingia ndani ya safina kama hiyo au la? Uhusiano unaowaingiza ndani ya safina ni uhusiano wa imani, uhusiano ambao uko imara zaidi, uko madhubuti zaidi, uko na misingi ambayo haiwezi kuteteleka, iko na misingi ambayo inatoa kipimo kizuri kuufanya umma ndani ya safina kama hiyo kuwa ni umma mmoja, umma ulioshikana. Kwa hiyo hayo tuliyaeleza kwa urefu. Leo insha Allah taala nataka niingie katika safina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa sababu safina ya Nabii Nuh ni mfano tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa katika Uislamu uhusiano wa damu, uhusiano wa familia hauwezi kumuokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwapo mtu kama huyo atakuwa ni mtu mwovu. Kwa hiyo tukirudi kuiangalia safina ya Nabii Nuh alayhi salam na matukio yaliyotokea, na Nabii Nuh alayhi salam akatamani mtoto wake aingie, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hastahiki kuingia kwa sababu hana ile imani inayomfanya yeye aingie ndani ya safina kama hiyo, na yeye alidai anaweza kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu katika aya ya Qur'ani akamjibu kwa kuwa la asima al-yawma, kwa kuwa leo hakuna kitu chochote kitakachomuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni imani ya kumwamini Nabii Nuh alayhi salam. Sasa ndio turudi tuiangalie hii safina ya Mtume Muhammad, kwa sababu sallallahu alayhi wa ali yeye ameifananisha safina hii na safina ya Nabii Nuh. Yale yote tuliyotoka nayo kwenye safina ya Nabii Nuh tutakuja tuyatekeleze au tuje tuyafungamanishe na safina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Leo itakuwa ni kusoma baadhi ya ahadith, kwa sababu hadithi zenyewe ni nyingi na nitajaribu kuzifupisha kuangalia baadhi ya mivutano iliyopo, ijapokuwa kwa ufupi sitoirefusha sana, lakini Al-Imam Ahmad bin Hanbal amepokea katika musnad yake hadithi yenyewe yasema, Abu Dharr yasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi akisema, inna mathala ahli baiti fikum mathalu safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Hiyo ni hadithi imepokewa na al-Imam Ahmad bin Hanbal katika musnad yake, na yeye alikuwa ni katika karni ya pili, amezaliwa mwaka 164 mpaka 241. Katika Fadailu Sahaba ni juzu ya pili ukurasa wa 785. Na Al-Hakim An-Nisaburi pia amepokea katika Mustadrak, yeye asema Abu Dharr alikuwa ameshika Al-Kaaba na akawa anasema, anayenijua anijua na asiyenijua mimi ni Abu Dharr, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi akisema, ala inna mathala ahli baiti fikum mathalu safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Mwenye kuingia katika safina kama hiyo ataokoka, atatoka salama, atafika bandarini salama, atafika forodhani salama. Lakini mtu atakayebaki nje basi ataghariki, kwa sababu la asima al-yawma, hakuna chochote chenye kuokoa siku ya leo isipokuwa ni yule atakayeingia katika safina kama hiyo. Na Mwenyewe hakimu anasema kwa kuwa hii hadithi ni sahihi kutokana na misingi ya Bukhari na Muslim, kwa sababu wasomi wa hadithi, mfano utapata Bukhari katika kitabu chake au Muslim, kuna baadhi ya hadithi hakuzitaja au hakuzipokea, lakini ukiwa ni mtaalamu wa ahadith unaweza ukasoma ile misingi ya Bukhari na misingi ya Muslim ya upokezi wa hadithi. Ukishaisoma ukaiona misingi yake ni hii, sasa wewe unaziangalia hadithi ambazo hakuzipokea katika kitabu chake, mfano ni Bukhari au ni Muslim, ukapata hii hadithi hakuipokea, lakini kutokana na hii misingi yake ya upokezi wa hadithi ukaona ilikuwa inastahiki hadithi aipokee, ni kwa nini hakuipokea? Wewe sasa kwa hiyo utasema bwana, hii hadithi ni sahihi kwa misingi ya Bukhari na Muslim, au hii hadithi ni sahihi kwa misingi ya Bukhari au kwa msingi au kwa misingi ya Muslim. Kwa hiyo Al-Hakim an-Nisaburi katika kitabu chake Al-Mustadrak ilikuwa akipokea hadithi ikiwa ni sahihi, yani imeswihi, iko sawa kwa misingi ya Bukhari na Muslim au kwa misingi ya mmoja katika hawa wawili, ilikuwa anasema kwa hii hadithi ni sahihi kwa misingi ya watu wawili au kwa misingi ya mmoja hawa wawili. Sasa katika hii hadithi yasema hadha hadithun sahihun au sahihul isnad walam yukhrija. Hii hadithi ni sahihi kutokana na misingi yao hawa watu wawili Bukhari na Muslim, lakini hawakuipokea. Pia amepokea nyingine Al-Hakim an-Nisaburi, lakini yasema ni kwa msingi wa Muslim peke yake hii hadithi imesihi. Lakini neno la mwisho kidogo limetofautiana, kwa sababu hapa ile hadithi iliyopita waman takhallafa anha halak, katika hii ya pili waman takhallafa anha ghariq, inasema kwa maana mwenye kutoingia katika safina kama hiyo ataghariki. Kwa sababu kama nilivyosema, sisi tupo tunataka kufungamanisha baina ya safina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na safina ya Nabii Nuh alaihi salam. Je, kuna mahusiano gani? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa ali akaifananisha safina yake na safina ya Nabii Nuh alaihi salam? Kwa hiyo na ndipo akasema mfano wa kizazi changu au wa watu wa nyumba yangu ni kama mfano wa safina ya Nabii Nuh alayhi salam. Man rakibaha naja, mwenye kuipanda safina kama hiyo ya watu wa nyumba yangu atatoka salama na atafika salama pale anapokwenda, lakini akiwa atabaki nje basi ataghariki au ataangamia. Huyu ni Al-Hakim na pia Ahmad bin Hanbal. Pia tukirudi At-Tabarani amepokea katika karibu vitabu vyake vyote, tuseme katika Al-Mu'jam al-Kabir amepokea, pia katika Al-Mu'jam al-Awsat, katika Al-Mu'jam al-Saghir na Al-Maghazili pia katika Manaqib Ali ibn Abi Talib pia amepokea hizi hadithi, na ni kama hii hadithi ya pili iliyopokewa na Al-Hakim an-Nisaburi inayosema man takhallafa anha ghariq, na hadithi hawa wamezisahihisha, ijapokuwa baadhi wamekuja wamezidhoofisha hizi hadithi, wamesema sio hadithi sahihi. Lakini Al-Maghazili katika ana kitabu chake amekiandika kuzungumzia fadhila za Imam Ali salamullahi alayhi, fadhila za Imam Ali peke yake. Sasa huyu katika moja ya hizi ahadith anasema hivi: waman takhallafa anha ghariq waman qatalana. Hii ilikuwa hakuna katika hadithi zilizopita. Waman qatalana fi akhir zaman fakaannama qatala ma'a ad-dajjal, yani mwenye kutupiga vita, kwa maana safina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali ni safina inayoongozwa na watu wa nyumba yake Ahlul Bait. Kwa hiyo mwenye kuingia katika safina kama hii atatoka salama na hatoangamia, lakini mwenye kubaki nje ikawa ni kama mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam ataangamia, na ikiwa atawapiga vita Ahlul Bait alayhimu salam, basi itakuwa yeye ni kama aliyesimama na Dajjali kuwapiga vita Ahlul Bait alayhimu salam. Na kuwapiga vita Ahlul Bait hapa inatakikana pia tufahamu vizuri. Katika kikao kilichopita Tulijaribu kuashiria ile aya inayosema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mtu hawezi kusema kwa kuwa mimi ninawapenda Ahlul Bait alayhimussalam kisha akawa nje ya safina. Akiwa nje ya safina, ina maana yeye itakuwa ni kama mtoto wa Nuh. Na ikiwa utaingia ndani ya safina ya Nabii Nuh alayhi salam, sio kwa maneno bali ni vitendo. In kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, ikiwa mapenzi yako ni ya kweli kwa Ahlul Bait, unaingia ndani ya safina kama hii, basi ni lazima uwe mtiifu kwa Ahlul Bait, na usipokuwa mtiifu basi utakuwa wewe ni mwenye kuwapiga vita, utahesabika umewapiga vita, kwa sababu mtoto wa Nabii Nuh hakumpiga vita babake, lakini alipinga ule ujumbe ulioletwa na Nabii Nuh alayhi salam. Kwa hiyo yule mwenye kubaki nje ya hii safina au akadai yuko ndani kama walivyodai wanafiki. Wanafiki walisema nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa ali, wakija kukuambia wanataka kutoka na wewe, waambie lan takhruju ma'iya abada, hamutotoka na mimi kwa sababu nyinyi yenu ni mengine. Kwa hiyo wanafiki walikidai wako ndani, lakini wakaambiwa nyinyi hamuko ndani, kwa sababu matendo yao ni tofauti na matendo yanaowaruhusu hawa watu ambao wanastahiki kubaki ndani ya safina kama hii. Na wale wengine waliotolewa ni mfano wa watoto wa Nabii Nuh alayhi salam. Yeye alibaki nje kwa maana aliupiga vita ujumbe ulioletwa na Nabii Nuh alayhi salam. Kwa hiyo si kwa maana kumpiga vita Nabii Nuh lazima ushike upanga, kuukataa ujumbe wake ni kumpiga vita Nabii Nuh. Na kwa hiyo safina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, yule atakayebaki nje au atakayeingia ndani akadai kwa kuwa yeye yuko ndani ya safina kama ile, na ikawa hafuati yale mafunzo ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, hafuati mafunzo ya watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, basi itakuwa yeye hana tofauti na munafikina au hana tofauti na mtoto wa Nabii Nuh. Na ndio tukaambiwa kwa kuwa waman qatalana fi akhiri zaman fakaannama qatala ma'a dajjal, kwa sababu Dajjali ndio itakuwa ni nembo ya kupambana na al-Imamu al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hiyo na yeye yule mtu ambaye atakuwa anawapiga vita Ahlul Bait au atakuwa hakuingia ndani ya safina kama hii, itakuwa yeye ni kama aliyepigana vita akiwa pamoja na Dajjal. Hii imepokewa na Al-Maghazili, na huyu Al-Maghazili alikuwa yuko katika karni, alikufa katika mwaka wa 483. Kwa hiyo ni katika karni ya tano ndo alikufa, alizaliwa kama ni karni ya 4 mpaka karni ya 5. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kabla ya Sheikh Ibn Taymiyyah. Lakini tuangalie, kwa sababu Al-Maghazili yeye ameandika kitabu kuzizungumzia fadhila za Al-Imamu Ali salamullahi alayhi, kama pia An-Nasai pia ameandika, maulama kadhaa wameandika kumzungumzia Imamu Ali, wengine wanazungumzia khasais za Al-Imamu Ali salamullahi alayhi, sifa zile ambazo yuko nazo Imamu Ali peke yake, hakuna mwingine yoyote alizonazo. Sasa hawa wanazikusanya zile sifa kupitia aya za Qur'ani au kupitia ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa ali kuthibitisha ubora wa al-Imamu Ali salamullahi alaihi. Lakini lilasaf, la kusikitisha, kwa wale wanaojua Kiarabu warudi kusoma Minhaju as-Sunna ya Sheikh Ibn Taymiyyah. Sheikh Ibn Taymiyyah yeye katika Minhaju Sunna ilikuwa ni kama tuweza kusema amejifunga kikoi kupambana na kila fadhila ya Ahlul Bait au fadhila ya Imam Ali salamullahi alayhi. Kila fadhila ambayo itazungumziwa hii ni mahsusi inamhusu Imam Ali, yeye anajaribu kuiangusha juu chini mpaka mwisho anakosa kipimo. Na ndipo hata kuna wakati niliashiria mpaka Sheikh Al-Albani pia kuna baadhi ya wakati akimwambia hapa umeidhoofisha hii hadithi kutumia misingi gani, hapa umezidisha. Kwa maana zile chuki za Ahlul Bait alizokuwa nazo, yani yeye amesimama kidete kama alivyosimama mtoto wa Nuh kupambana na Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hiyo Yeye anasema kumuhusu Al-Maghazili, asema kwanza ilikuwa si mtaalamu wa elimu za kihadithi na ni mtu alikuwa ni maarufu kupokea hadithi zisizoeleweka, na asema sijui alikusudia kupokea hizi hadithi za uongo au la, ilikuwa hajui kwa kuwa hizi hadithi ni za uongo. Hizi ni sifa ambazo Sheikh Ibn Taymiyyah anamsifu Al-Maghazili, na yeye mwenyewe Sheikh Ibn Taymiyyah alikuwa ni katika mwaka 728, kwa maana karibu miaka 200 tofauti baina yake na Al-Maghazili. Al-Maghazili kwa karne mbili alikuwa kabla yake, kwa hiyo Al-Maghazili alikuwa karibu zaidi kumliko. Lakini yeye pia na ana tabia moja, Sheikh Ibn Taymiyyah akimdhoofisha mtu kwa sababu ameona haendani na misingi yake, atakwambia pia karibu maulamaa wote wamekubaliana na jambo hili, au maulamaa wote wamemdhoofisha. Ni kina nani au maulamaa hawataji, kwa sababu ukitafuta utampata ni yeye peke yake. Kwa hiyo yeye ndo tunaweza tukasema kwa kuwa ilikuwa ni moja ya silaha muhimu sana katika kutetea utawala wa Banu Umayya, kwa sababu kuna baadhi ya ahadithi ambazo hata si ahadithi, hazina hata misingi ya aina yoyote, alikuwa akizikubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa zinawapiga Ahlul Bait, zinawapinga Ahlul Bait, au zinathibitisha watu wengine kwa kuwa ni bora tofauti na Ahlul Bait, na alikuwa akizipokea. Lakini naona muda umeniishia, sitaki niende zaidi ya hapa. Inshallah tutaendelea katika mazungumzo yatakayokuja, lakini la muhimu ni hili, tuyazingatie yale tuliyotoka nayo nyuma, ambayo tumemzungumzia Nabii Nuh alayhi salam na uhusiano wake na mtoto wake. Je, huu uhusiano ni uhusiano aina gani? Ni uhusiano wa damu au ni uhusiano wa imani? Na ikiwa ni uhusiano wa imani ndio uliomtoa mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam, basi hapa ndo tuje na hii picha tuangalie ni kina nani wanaofaa kuingia katika safina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na ni kina nani ambao hawastahiki kuingia. Na je, wale ambao wanadai wameingia, je, kweli wameingia? Kwa sababu ni kama tulivyosema, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.